Wazalendo, shusha tanga, safari safari, Zanzibar, Zanzibar, Zanzibar. Asanteni.
Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, amewaambia wanachama wa chama hicho hakuna sababu ya kuendelea mivutano isiyo na tija kuhusu serikali ya umoja wa kitaifa, kwani tayari wameshaingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Amesema uamuzi wa kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa sio wa mtu binafsi, bali imekuja kutokana na makubaliano kupitia vikao mbalimbali vya kamati kuu ya chama hicho sambamba na maoni ya wanachama. Mbali na hilo, Maalim Seif ametoa pongezi kwa wanachama na viongozi wa chama hicho kwa maoni na busara zao za kutaka kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa.
Ni kwamba tunajua sote kipindi kilichopita na mpaka sasa tumekabiliwa na mitihani, tena mitihani migumu, mitihani mikubwa. Ndugu zangu, chama chetu kiliamua kwa makusudi kabisa kushiriki katika uchaguzi wa 2020 kwa matumaini kwamba uchaguzi ule ungeendeshwa kistaarabu kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa katiba, na tulikuwa na matumaini makubwa kwamba kama hilo lingefanyika tungepata ushindi mkubwa. Na kwa nini tukawa na matumaini? Kwa sababu ya umadhubuti wa chama chetu na hasa umadhubuti wa wanachama wenzetu. Hiki ni chama pamoja kwamba kina umri mdogo, ni chama ambacho kichanga zaidi kuliko vyama vyote Tanzania, lakini bado kimekuwa ni chama ambacho kina nguvu na ambacho kinaungwa mkono na ambacho watafiti wanasema kinakuwa kwa haraka kuliko chama kingine chochote katika Tanzania. Kwa hivyo hilo lilitupa matumaini. Naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama chetu pamoja na wanachama kwa kazi ya heshima, kazi ya kupigiwa mfano ambayo kwa pamoja tuliifanya, na kwa hivyo ikawa tunaingia kwenye uchaguzi kwa matumaini makubwa sana. Hiyo ni kazi ambayo tumeifanya sote kabisa. Muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu hakutujalia yale ambayo tukusudia yawe, na Mwenyezi Mungu hana makosa. Yeye anajua zaidi lipi lenye kheri na sisi na lipi lenye shari na sisi. Na tunaambiwa mara nyingi kheri hutokana na tumbo la shari. Mwenyezi Mungu ametuambia usikate tamaa, yeye yupo na wakati wote rahama zake zipo.
Ametuambia kwenye Qur'an, inna ma'al usri yusra. Na Mwenyezi Mungu hajapatapo kudanganya wala hatadanganya. Analosema ni kuntu. Kwa hivyo ndugu zangu, pamoja na yote, naombeni msikate tamaa kabisa kabisa.
Hatukati tamaa.
Waliofanya walidhani ndio washaimaliza ACT Wazalendo, hilo ndio lilikuwa lengo lao, lakini aliloliweka Mwenyezi Mungu binadamu huwezi ukaliondoa. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ACT ipo na itaendelea kuwepo. Kwa lugha ya Waingereza nasema ACT is here to stay. Na sisi hatuna kawaida ya kuvunjika moyo. Wanachama wetu wazungu wanasema they are very resilient. Kila wakipata matatizo ndio ni kama vile unawatia katika tanuri, tena tanuri hasa moto mwekundu, lakini chuma hicho kikitoka ndio unapata chuma cha pua. Kwa hivyo na sisi tunapita kwenye tanuri hili, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe madhubuti zaidi kuliko tulivyokuwa.
Allahumma amina.
Waliofanya haya walidhani kwa kufanya hivyo wataubomoa umoja wetu, kwa sababu wanajua kwamba nguvu za ACT Wazalendo si silaha wala si mabomu wala si mizinga. Nguvu ya ACT Wazalendo ni umoja wa wanachama wake, mshikamano ambao umo katika chama. Na mimi nashukuru wametufanyia mambo, tumesikitika, tumelia, tumeumia, na mpaka leo ukiangalia nyoyo zetu bado unakuta damu inatiririka mpaka leo. Hapana hata mmoja wetu hapa ambaye hana machungu, hakuna hata mmoja kwa yaliyotokea. Lakini kama nilivyosema, wakati wote unafanya unafikiri kuna hasira, lakini mwisho tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, na sisi tumerudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama kuna matumaini chama atakimaliza, hiki ni chama kipo, ni chama cha wananchi, ni chama ambacho kimo katika nyoyo za wananchi. Chama kama hicho huwezi wakivunja, wala huwezi ukawatenganisha wanachama wake. Inshallah Mwenyezi Mungu ataongeza mahaba, mapenzi, mshikamano na umoja katika chama chetu. Ndugu zangu, hiyo ni mitihani iliyotokea. Wenzetu walipoteza maisha, wenzetu walijeruhiwa vibaya, wenzetu waliteswa, walifungwa, wenzetu mali zao ziliharibiwa na kuibiwa, wenzetu walidhalilishwa Kijinsia. Yote haya ni mambo ambayo yanatufanya tuwe na uchungu, tuwe na maumivu makubwa sana. Huo ndo mtihani wa kwanza. Mtihani wa pili uliotukabili baada ya yote hayo, kwamba pamoja na wale walioandaa hujuma walitaka chama chetu katika uchaguzi uliopita kiwe cha nne, kwamba tusifike hata 10% ya kura zote, tusipate hata jimbo moja, ili kionekane chama hiki ndio kwisha. Wenyewe akisema kabisa kwa mara hii ACT Wazalendo wamekwisha. Lakini Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, wakajitukia wao wenyewe katika kugawa, maana hakuna kuhesabu kura, hakuna chochote, ni kugawa tu. Katika kugawa kwao wakajishtukizia wametupa 19%, na vile vyama ambavyo vikitumika na kuahidiwa vitakuwemo katika serikali ya umoja wa kitaifa, Mwenyezi Mungu akawajalia hao hao wagawaji, hakuna hata kimoja aliyekifikisha 1%. Sisi ambao hatutakiwi tukapata asilimia nini? 19. Kwa hivyo katika hali kama hiyo, na kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar, sisi ndio kaonekana ndio mwenye sifa ya kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo tukapata mtihani mwingine. Je, tuingie ama tusiingie? Kamati kuu iliyokutana tarehe 4 mwezi wa 11 kajadili hali hiyo na ikasema kabla ya kufanya maamuzi tuwashirikishe wanachama. Wanachama ndio wataamua ama kwenda ama kutokwenda. Tukafanya hivyo, ninyi ni mashahidi, mimi binafsi na wenzangu tulipita katika mikoa yote ya kichama ya Unguja na Pemba, tukatoa nafasi watu watoe maoni yao kwa uwazi bila ya woga. Na alhamdulillah nafasi ile tukaitumia. Wale ambao tulikutana nao, nani wa simu huyo? Wale ndio wanazidisha. Kwa hivyo nasema tukafanya kazi hiyo, na wengi wa wale ambao walitoa maoni walisema pamoja na yote yaliyotokea, tusimwachie nguruwe peke yake kwenye shamba letu la mhogo. Pamoja na yote tuingie. Mjadala ulikuwa mzito sana, unakwenda unasikia wanachama wanavyobishana kwa hoja, sio kwa jazba, lakini kwa hoja.
Nzito. Mtu anasema pamoja na yote, anasema tuingie. Lililofanywa na kamati kuu ni kuheshimu matakwa ya wanachama walio wengi, na hiyo ndio demokrasi. Demokrasi mnajadiliana, wako watapinga, wako wataunga mkono, lakini hatimaye wanasema wengi wape na wale wachache maoni yao yaheshimiwe. Kwa hiyo nataka niwathibitishie wale ambao walipinga kwamba msidhani kwamba maoni yenu tumeyasahau. Maoni yenu tunaheshimu na tutayafanyia kazi kwa sababu ni muhimu kabisa. Lakini ndio wengi waliamua hivyo. Hili halikuwa suala la Maalim Seif. Wewe nashangaa sasa mtu anakaa anaandika kwamba Maalim Seif ni msaliti. Nimemsaliti nani mimi? Kama nataka nisingesema tungeambia wote kamati kuu hapana, tunaingia. Mimi si mwenyekiti, ningewaambia tunaingia, lakini tulitoa nafasi wanachama wenyewe, na kwenye kamati kuu, wajumbe wa kamati kuu walitoa maoni yao, na mwisho kwa pamoja tukaamua tuingie. Sasa unaposema Maalim Seif msaliti, kamsaliti nani huyo? Hebu niambieni, kuna chama gani ambacho kinachukua hatua kama hizi Tanzania hii ya kuwashirikisha wanachama wake? Chama gani chengine kipo hapa? Hiki ni chama kinakwenda kwa misingi, si chama cha mtu. Wenye chama ni nyinyi wanachama kabisa kabisa, nyinyi ndio wenye chama na nyinyi ndio mnaagiza viongozi mwachagua kwa niaba yenu, wanafanya maamuzi. Mwenyekiti kazi yake ni kusimamia maamuzi yatekelezwe. Kama hiyo ni usaliti, basi ni msaliti. Lakini ninavyomjua mimi, hilo ni jukumu langu kutekeleza ambayo yamaamuliwa na vikao vya kitaifa. Hiyo ndo kazi yangu, na mimi nitasimamia katika hilo. Sawa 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 sawa, waheshimiwa. Kuna watu wana misconception zao, wengine katika chama, vijana wetu hawa wanasema Maalim Seif ataking'ora tu. Vijana wetu wanatakiwa wasimame mbele kulinda maamuzi ya chama, wao ndio na maneno. Tena la ajabu, wakati tunatoa maoni wananchi, kabla hata hatujafika mbali kuna maoni, mtu anasema Maalim ataking'ora tu. Wacheni, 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 wacheni. Wewe kama unakataa, ulipata nafasi ya kutoa maoni yako. Sasa leo inakuwaje? Inakuwaje? Kwani Maalim Seif ndio mara mwanzo kuwa na ving'ora? Mimi nimekuwa na ving'ora, hamjazaliwa wengine hapa.
Mashahidi hao. Hawa mashahidi mimi nilikuwa sitaki. Mashahidi hao. Mimi nilikuwa sitaki, wakanilazimisha. Wakanilazimisha hawa, utakuwa wewe. Na kwa sababu mimi ni askari namba 1 wa chama, lazima nitii amri ya chama. Kama hujui basi ilikuwa hivyo. Kama hujui ilikuwa hivyo. Lakini hao nasema hivyo, kutoka hapo nia yao si nzuri. Nazo taarifa kama wengine wana sasa hivi wanasema ati watakwenda CCM. ACT Wazalendo watakwenda, ati hoja yao wanailenga, wanakwenda CCM kuleta mabadiliko ndani ya CCM ati. Tena wala msidhani vijana mnaokutana kama hatujui, mnakutana tunajua kama mnakutana. Mnakwenda mnarudi, tuko pamoja. Sawa sawa. Kwenye vikao vyenu sisi tuko katikati kabisa. Tulipata mtihani huo kwamba tuingie ama tusiingie, na hatimaye tumefanya maamuzi tuingie. Na katika hili nisisitize, wazungu wanasema it was a unanimous decision, kwamba wajumbe wote wa kamati kuu wote wote kabisa waliunga mkono. Hakuna hata mmoja katika wajumbe wa kamati kuu waliopinga. Katika faida ya kuingia ni kwamba chama chetu kinakuwa ni kimoja katika vyama vinaounda serikali katika Tanzania. Siku zote ni chama kimoja tu ndio kwa monopoli wao peke yao, Chama cha Mapinduzi. Sasa ACT Wazalendo is a governing party. Sawa sawa.
Wewe
Sasa na ushahidi mnaona hivi, askari wapo.
piga saluti,
Muona nilipokuwa mwenyekiti wa chama peke yangu, mliwaona hawa? The fact that I am now in the government. Na hapa naambiwa sasa hivi bendera ya nchi inapepea katika ofisi za ACT Wazalendo. Ukiacha CCM, chama gani nyingine chingine? Kipo chingine?
hakipo
Lakini nasema sasa hiki chama kina heshima kubwa kabisa kabisa, na msidhani kwamba wenzetu vyama vingine watafurahi kwa hilo. Dhani kwamba watafurahi, hawawezi wakafurahi hata siku moja.
kweli.
Sawa sawa. Nasema ndugu zangu, tulijaribu kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa 2010. Bahati mbaya upande wa pili wakati huo niseme hawakuwa na dhamira njema kabisa kabisa. Maana katika pahala mpaka wale waliochangia sana katika kuleta mfumo wa serikali wa umoja wa kitaifa wakasema wao hawajui, wakakanusha hawajui tena wao. Na kwa kweli wenzetu wale baada ya 2016 dhamira yao ilikuwa huu mfumo usiwepo tena.
Na kama wangekuwa wanaweza kubadilisha sheria tu wangebadilisha, lakini suala la umoja wa kitaifa ukitaka kubadilisha lazima uende kwa wananchi kupigwa kura ya maoni. Hilo ndio lilowakwamisha. Na mimi nawaambieni, wamekwenda kwa uchaguzi huu, wamejitayarisha. Hakuna serikali ya umoja wa kitaifa, hakujitayarisha hata kidogo kwa serikali ya umoja wa kitaifa, kwa sababu walikuwa hawaitaki. Pamoja na faida zote, alikuwa rais katawala nchi hii kwa salama usalimini. Rais gani alipata nafasi hiyo kuliko Dr. Shein? Kwa utulivu, kwa kukubalika na kila mtu. Lakini bado Dr. Shein ndugu yangu alizungukwa na watu ambao wanahisi kwamba amani katika nchi, usalama, wanawanyima wao kula. Kwa hivyo wakamzunguka, wakawa wanapiga vita mfumo huu.
Amemaliza hotuba yake kwa wanachama hao kuunga mkono uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi sambamba na kupongeza uteuzi wake wa baraza la mawaziri. Maalim Seif Sharif Hamad ameamua kutoa kauli hiyo siku chache mara baada ya kuapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais mbele ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Kuu moja ambalo limetusukuma ni kufuatilia kauli za Mheshimiwa Rais Mwinyi. Tangu yuko kwenye kampeni, alipochukua madaraka hajabadilisha kauli kwamba yeye, na juzi kasema wazi wazi, yeye ni muumini wa maridhiano ya Wazanzibari.
Allahumma amina. Unamfagilia.
Aliyekuwepo alipatapo kutoa kauli kama hiyo hata siku, lakini akasema yuko pamoja katika kujenga umoja wa kitaifa. Tuwache hasama, tuwache magomvi, ili nchi yetu nayo ipige hatua za maendeleo. Hakuna sababu yoyote kwa nini Mauritius wameendelea, kwa nini
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari kutumia YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sumaiya Simai, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.